Kwanza, ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza ukawa nao hata bila kuwa na dalili zozote. Ndio maana nakwambia kuna mtu anaweza kaa na kisukari tayari lakini anatamkiwa una shinikizo la juu la damu. Anaupotezea ule ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Anasema mimi daktari najijua nina kisukari, lakini siku hizi nashangaa kuna ka pressure kananyemelea. Anasema kuna ka pressure, wakati pressure iko 200 kwa 110, anakuambia kuna ka pressure.
Anaona ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida. Lakini tunakutana pia na wagonjwa wengine ambao wanadharau ugonjwa wa kisukari alafu wanautilia maanani ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Kwa sababu anawaona watu ambao wamepata ulemavu kwa sababu ya kupatwa na kiharusi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anakuwa mzingativu mzuri sana wa dawa za shinikizo la juu la damu. Lakini ugonjwa wa kisukari, yani ni kama vile naweza ngasema anaudhibiti katika mazingira ya uvuguvugu.
Hachukulii serious.
Hakuna mgonjwa yeyote ambaye ana shinikizo la juu la damu huku ana kisukari kilichojificha au kisukari kinachoonekana ana uwezo wa kudhibiti ugonjwa wa shinikizo la juu la damu bila kudhibiti kisukari. Kwa hiyo mimi huwa nashauri ni heri utilie maanani ugonjwa wa kisukari na automatiki utakuwa ni mtumiaji wa dawa chache za shinikizo la juu la damu na maradhi ya moyo, na unaweza hata ukatolewa kwenye dawa endapo ukidhibiti vizuri ugonjwa wa kisukari, kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni uharibifu wa mishipa ya damu.